Nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Roho alimtoa Yesu aende nyikani, akawako huko jangwani siku 40, ali akijaribiwa na Shetani. Naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Hata baada ya Yohane kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Neno la Bwana. Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, Kalumna na Kanyanya zikatonda murungi. Obude bona. Wazo letu la leo, usimjaribu mjaribu. Usimjaribu mjaribu. Mwambie jirani yako aliyo karibu na wewe, usimjaribu mjaribu. Usimjaribu mjaribu. Shetani anaitwa mjaribu. Ukisoma Mathayo, kile kisa cha Bwana wetu Yesu Kristo kujaribiwa, wanatuambia mjaribu akamwambia. Mjaribu akamwambia. Shetani ni mjaribu wetu. Pointi ya kwanza, usimpe nafasi. Mwambie jirani yako usimpe nafasi. Usimpe nafasi. Katika Biblia tunasoma kwamba usikae na hasira kutwa nzima, usimpe shetani nafasi. Usikae na hasira kutwa nzima. Ukikaa na hasira kutwa nzima, unampatia shetani nafasi. Lakini kuna ambao wanakaa na hasira si kutwa nzima, bali mwaka mzima. Miaka 5, miaka 10. Yaani palikopo na ugomvi na babu. Unakuta mtu wanaendeleza. Yani Biblia inasema ukikaa na kutwa nzima unampatia shetani nafasi. Sasa fikiria umekaa na hasira miaka 3. Niambie hapo vipi? Sasa hapo si kwamba unampa nafasi tu, unamwandalia na kitanda nyumbani kwako. Unamwandalia na makazi. Usimpe shetani nafasi. Unajua, nimeupenda sana huu mstari katika Injili ya leo ya Marko. Ali akijaribiwa na shetani, naye alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Wanyama wa mwitu na malaika wakimhudumia. Wazungu wana wanyama wanaita wanyama vipenzi, yani peti. Wanyama vipenzi. Kapaka ni kapaka, yani anakapenda na kapapasa. Sikupenda si kwa maana mbaya. Sasa kuna wengine wanafuga mifugo ya wanyama. Kuna hadithi ya jamaa mmoja alikuwa amefuga chatu. Kachatu kadogo, baadaye kanarefuka. Kako kachatu kalipomwona bwana wake analala mchana, na kenye kanakuja kanalala upandeni mwake. Kanajiona sio karefu kama bwana wake, lakini kanalala upandeni, kanaangalia, sijarefuka. Kakao kanalala, lakini kanakuwa kanarefuka. Kanalala, kanakuwa, kanajipima kila mara. Okay. Sasa naanza kumzidi urefu. Kalipomzidi sana urefu kakamla. Kakamla. Yeye alikuwa anakapenda anakapapasa papasa. Baadaye kakafanya nini? Kakamla. Kalikuwa ni kadogo, kakawa kakubwa, kakafanya nini? Kakamla. Ndio maana tunasema Yesu alikuwa pamoja na wanyama wa mwitu na malaika wakiwa wamemhudumia. Alikuwa na wanyama kuonesha kwamba yeye ni binadamu.
Lakini alikuwa na malaika kuonyesha kwamba yeye ni Mungu. Sasa kuna wanyama vipenzi, wanaanza wakiwa wadogo, baadaye wakiwa wakubwa wanaweza kukugeuka na kukumeza. Katabia kanaanza kakiwa kanyama kamdogo, baadaye kanageuka, kanaweza kufanya nini? Kukumeza. Mambo madogo madogo. Huenda ni mwanafunzi anaiba kalamu, ni jambo dogo, ni kamnyama, anakapenda, anapenda kuiba, anapenda kusogeza. Asipopata cha kuiba anajibia yeye mwenyewe. Ni ugonjwa ambao tunaita kleptomania, ni mania. Sasa kuna mwingine labda ni kuonesha sehemu zake za zisizopaswa kuonyeshwa, yaani akivaa anahakisha sehemu fulani zimeonekana, ni kamnyama. Ka huyu ni kamnyama kakuiba, anaiba kalamu, lakini baadaye akiwa mkubwa anapiga Fatuma, lile jiwe kubwa anapigia milango. Lakini kalianza kamnyama kadogo, kakobla kadogo, kanajinyosha nyosha, kanaona na mzidi sasa, baadaye kanafanya nini? Kanameza. Mwingine ni kama anaonesha labda sehemu zake. Unajua vitu vya thamani vinafichwa. Mwambie jirani yako vitu vya thamani vinafichwa. Ndio maana kuipata dhahabu lazima utoe tabaka la udongo, mawe, mwamba tabaka, labda unaifikia dhahabu. Imefichwa. Tanzanite imefichwa, almasi imefichwa. Mwambie jirani yako vitu vya thamani vinafichwa. Msichana anakuwa na kitu cha thamani kimefichwa kama madini, lakini madini inakuja kampuni na kuanza utafiti. Hiyo ndo uchumba. Naanza utafiti ndo uchumba. Kampuni inaanza utafiti ndo uchumba. Kampuni inafanya mkataba Na inatolewa posa, halafu ndoa inafungwa na madini yanachimbwa. Vitu vya thamani vinafunikwa, lakini mwingine anaweza kuvifunua funua vitu vya thamani, na hiyo ni kosa, inaitwa exhibitionism. Kwa hiyo usimpe shetani nafasi. Ukimpa nafasi ni kama unamjaribu mjaribu. Jambo la pili, zidisha imani. Shetani anatumia mbinu ya mashaka. Anapokujaribu analeta mashaka. Alipomjaribu Eva alimletea mashaka, akasema ati eti Mungu aliwaambia msile, eti Eva, be serious Eva. Eti Mungu alikwambia eh? Yaani anamletea mashaka eti, kumbe ni ukweli. Alimwambia Adam matunda mengine yakini hapa msile, akawapatia amri, wenyewe wakakaidi, wakawa na majivuno, wakataka kuwa kama Mungu. Alipotaka kumshawishi Yesu alimwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, ikiwa, kumletea mashaka. Na mashaka yanapozidi imani inapungua, imani inapozidi mashaka yanapungua. Na ndio maana mtu anaweza kawa na mashaka, nimeugua ugonjwa gani huu? Mashaka yanampelekea kwa mpiga ramli, lakini kumbe ni UTI. Mashaka. Kuna mtu alikuwa anasali anasema, Mungu nisaidie roho yangu kama nina roho kweli na kama wewe upo kweli. Sasa hizo ni sala za watu wenye mashaka. Sala za watu wenye mashaka. Mwambie jirani yako, punguza mashaka, zidisha imani. Ndio maana Kipindi hiki kina nguzo tatu: kusali, kufunga na kutoa. Ili sadaka ipae inahitaji mbawa mbili. Ili sadaka ipae inahitaji hizi sala, ili sala ipae. Naomba tuimbe ule wimbo wa sala ipae. Mbele yako kama moshi wa ubani, sala yangu na ipae mbele yako kama moshi wa ubani. Sasa itapaaje? Kama moshi wa ubani itapaaje? Inapaa tu bila mbawa. Mbawa mbili za sala ili ipae kama moshi wa ubani ni kufunga. Ili ipae kama moshi wa ubani ni kutoa, full stop, period. Ili sala ipae kama moshi wa ubani, funga. Ili sala ipae kama moshi wa ubani, toa. Na ndiyo maana tutakavyosikia Jumapili ijayo Yesu anageuka sura. Yesu alipoteremka alikuta mitume wengine 9 wako chini. Kuna kesi walishindwa kuitatua, pepo walishindwa kutoa. Na Yesu akasema pepo hili linatolewa kwa kufunga na kusali. Ibrahimu alipoomba kupata mtoto akaambiwa ili Sara ipae iwe na mbaa ya kupaa, toa ndama wa miaka 3, mbuzi wa miaka 3, kondoo wa miaka 3, hapo Sara ndio inapaa. Kuna kitu naomba kwa Mungu, funga. Na kipindi hiki ni kizuri, funga, fanya maombezi, funga. Hilo ni bawa moja. Bawa la pili, toa. Toa. Sindikiza ombi lako, dua lako kwa sadaka, kwa zaka, kwa ukarimu, kwa majitoleo, toa. Uje uone. Na mjaribu Mungu katika hili. Sema nina swala langu hili, leo nafunga kwa sababu hii, naomba Mungu nitimizie. Natoa kwa sababu hii, naomba Mungu nitimizie. Usilete sadaka yako bila lengo. Kwa vile wakati wa sadaka umetimia, toa ndugu, toa ndugu. Kwa vile umetimia wakati wa kutoa. Una ombi, una dua, je, umeomba? Kama hujaomba na ombi lako na hujatoa, you are not serious. Mbawa. Yesu alizungukwa na wanyama wa mwitu na malaika walikuwa wakimhudumia. Malaika wanamhudumia. Hii tupatie matumaini kwamba kuna malaika watatuhudumia. Usikate tamaa katika maisha. Pointi ya tatu na ya mwisho, usiende ukiwa mtupu. Mwambie jirani yako, usiende ukiwa mtupu. Unapomkabili shetani usiwe na akili iliyo na utupu. Elewa maandiko. Ndio maana shetani alipokuwa anasema nitakupatia hivi, nitafanya hivi, na yeye anasema neno linasema. Anampiga kwa neno la Mungu. Anampiga kwa neno la Mungu. Imesema usimjaribu Mungu wako. Anampiga kwa neno. Je, tuna neno la kumpiga shetani? Biblia, tuna aya za Biblia tumezikariri? Kuna vifungu vya Biblia tumevikariri ili tuweze kumpiga kwa neno. Kwa hiyo akili iwe na uelewa wa mafundisho, iwe na uelewa wa neno la Mungu, iwe na uelewa wa Biblia. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema yeye alitembea na vitabu viwili kila mara. Alikuwa na Biblia na kitabu cha Azimio la Arusha. Na Biblia, kitabu cha Matendo ya Mitume, Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohane aliziweka kwenye mfumo wa mashairi ili watoto waweze kuimba na kuifahamu Biblia. Nyerere, Mwalimu Nyerere Julius Kambarage, baba wa taifa. Kwa hiyo neno la Mungu ni taa ya kutuongoza.
Kuwa na neno la Mungu la kusaidia. Familia isikae bila Biblia, na muombe padri aje aisimike Biblia katika familia yako. Jumuiya isikae bila Biblia. Neno la Mungu ni taa ya kutuongoza. Unampiga na shetani na kitu. Alafu usiwe mtupu, uwe na kitu. Mungu atakubariki ukiwa na kitu. Mungu ili akubariki lazima uwe na kitu. Kitu kinavuta vitu. Mwambie jirani yako, kitu kinavuta vitu. Usimjaribu, usimjaribu. Yaani kumjaribu ni kuacha mlango wazi. Ukiacha mlango wazi, shetani anaingia. Kikubwa usimjaribu, mjaribu. Hata sentensi zako zisizokuwa na umakini zinasema mengi. Kuna vitu maishani huwezi ukavificha. Kale kamnyama kako kakikua kanaonekana, huwezi ukakaficha. Kuna mwanaume alikuwa anamwambia mke wake, anasema yule jirani yetu yule mwanaume ni mbaya, karibu amelala na wanawake wote hapa isipokuwa anasema mmoja hajalala naye. Akasema sijui ni nani. Anaongea na mke wake hapo. Kwa akasema atakuwa Pamela yule mke wa mchungaji. Sasa ina maana na wewe. Sasa atakuwa ni Pamela, maana ni mgumu mgumu, hata kwenye vyama ni mgumu mgumu, michango michango ni mgumu kutoa. Kwa hiyo kamnyama kamesha kuwa kakubwa hata kanajitokeza kwenye majibu. Hawa wanyama hawa tuwadhibiti wakiwa wadogo, tuwadhibiti wakiwa wadogo. Kuna mfalme alimwambia muwindaji, akasema ukiona kadwafu kaue, kadwafu kaue. Mwindaji akaenda kaona kamnyama kadogo akapiga kapiga kakazirai, akakaacha. Mfalme akasema umeua kadwafu? Akasema kamezirai, nikakahurumia. Akasema kaue. Alipoenda akaona kameongezeka kimo, kamemfikia karibu shingoni, akapigana naye kakazirai, akakahurumia. Mfalme akasema umekaona kadwafu? Akasema nimeona. Umekaua? Akasema nimekaacha. Aliporudi alikuta ni jitu kubwa, akapambana nalo likamtoa meno, akapambana nalo likamtoa kucha, likamgaragaza, likambinua binua, likampiga. Aliokolewa na mwindaji aliyeua hilo jitu. Ameenda hana meno, wamembeba kwenye machera. Akamfalme akasema vipi? Akasema dwafu nimekuta ni kijitu. Akasema nilikwambia ukaue, wewe ukakataa. Angalia sasa, katika maisha huenda ni ya ndoa, kuna kadwafu, kuna katabia, usipokaua kakiwa kadogo, kakiwa kakubwa utaweza kukaua. Kwa wanafunzi kuna katabia, usipokaua kakiwa kadogo, kakiwa kakubwa utakaua. Ni wizi wa kalamu, lakini baadaye utakuwa kuvamia benki na kuiba. Kalianza kakiwa kadwafu. Mwambie jirani yako, kill the dwarf. Kill the dwarf. Yaani kaue yako kadwafu. Usipokaua kakiwa mnyama mkubwa. Hawa ndio walikuwa wanyama wamemzunguka Yesu. Yesu alipojaribiwa, si kwamba alikuwa anajaribiwa ili ionekane kwamba anaweza kutenda dhambi. Hapana. Alijaribiwa ili kuonyesha hawezi kutenda dhambi. Kuna mtu alinipatia kitaa kikubwa, ni kama litufe ama kama limpira, litaa likubwa. Akasema, Father, nataka ununue hili. Akasema ni gumu, ni imara. Akalichukua akaligonga kwenye sementi. Akaligonga, akasema jamani, utaje? Akasema Father, livunjiki na kuuzia kitu standard. Kumbe alitaka kunionyesha, anapiga hapa kuonyesha kwamba aliwezi kufanya nini? Kuvunjika, kupasuka. Na Yesu alijaribiwa kuonyesha kwamba siwezi kutenda dhambi. Ndo alijaribiwa. Kama alivyokuwa wanapiga hapa kwenye sementi kuona kwamba haliwezi kuvunjika, alijaribiwa kuonyesha kwamba hawezi kutenda dhambi. Lakini sisi tumezungukwa na wanyama. Tumezungukwa na wanyama.
Tumezungukwa na nguruwe anapenda uchafu. Tumezungukwa na sungura mjanja. Tumezungukwa na fisi mchoyo. Tumezungukwa na wanyama. Kauwe kanyama kakiwa kadogo. Usimjaribu mjaribu. Usimjaribu. Kama hujavaa vizuri, sehemu nyingine zinaonekana, unamjaribu mjaribu. Ukiwa na hasira miaka 3, unamjaribu mjaribu. Usiwe na hasira kutwa nzima. Usimjaribu mjaribu. Kama unaona wewe ulevi ni shida, usimjaribu mjaribu. Usitunze chupa tupu za whisky, unamjaribu mjaribu. Usitunze empties za bia, unamjaribu mjaribu. Kuna aliyeshindwa kupaki gari lake, akasema ngoja nitafute sehemu ya benki, palikuwa na sehemu imeandikwa no parking. Akuona mlinzi karibu, akapaki gari lake, akatafuta kikaratasi akaandika utusamee makosa yetu, akakiweka kwenye kioo. Basi na mlinzi akakuta gari limeegeshwa ndivyo sivyo, akaona kikaratasi kimeandikwa utusamee makosa yetu, na yeye akakigeuza nyuma akaandika usitutie majaribuni, usitutie majaribuni. Mwambie jirani yako usimtie shetani majaribu. Yaani kuna wakati kile tunamjaribu mjaribu. Naomba msukume sukume, unamwambia usimjaribu mjaribu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni kwa.